Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi. Nimepata kuokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Namtukuza sana na ninapata kumuinua sana kwa sababu amekuwa mwaminifu na mwema katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja katika runinga yako ya Safina TV na kwa simu yako, na ili tupate kubarikiwa na neno na tupate kuona Mungu akitenda katika jina la Yesu Kristo. Niko hapa Eastern Bypass, ndio ninayeendelea kujenga headquarter yetu ya Safina Glory Church, na vile vile tuko kule Utawala ambaye ndiye mchungaji Lecho huwa anaendelea, mke wangu. Kwa hivyo niko na imani leo tunapoingia kwa neno utapata kubarikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kile ninaweza kukuomba ni uingie pale katika Safina TV, usubscribe na upate kucomment na pia usee na mtu mwingine ujumbe huu, na Mungu atakubariki sana. Na sijui watu wangu wa Safina kwa nini hamcomment, andika hapo chini comment. Ni vizuri kuosema ya kwamba Apostle unanibariki, ama Apostle tunakuangalia, Apostle endelea. Inaitwa kutia moyo. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa ya kwamba mnaweza kuingia katika YouTube yetu Safina TV, kwa Facebook yetu Safina TV, kwa TikTok yetu Safina TV, na kila sasa ni utaingia, ni vizuri upate kusubscribe na kucomment, na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka kukubariki kwa neno na ili upate kubarikiwa. Na leo nataka kuongea ujumbe ambaye uko hivi, ni kwa sababu leo nataka unisikize kabisa na ili upate kuelewa na kuunderstand na kushika maneno ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Na especially maneno haya ya siku ya leo ni wale watu wanakuwa wakienda kanisa na wanakuwa na kitu kama hiki nataka kukisema saa hii. Ni kwa sababu ni vizuri kuelewa kwamba kuna mambo mengine unahitaji uweke muhimu zaidi. Leo ujumbe wangu unahusu uwete wa kiroho. Ama message yangu siku ya leo inahusu uwete wa kiroho. Ile mambo inaweza kubababisha upate kuwa na uwete wa kiroho. Hiyo ndio kitu ambaye nataka kuangalia siku ya leo, nikiamini utabarikiwa na utapata kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Leo kwa nini nataka kuleta maneno haya? Ningetaka kuleta maneno haya kwa sababu kuna watu kadha wa kadha wananiuliza, ya Apostle, tungetaka kujua kwamba habari ya watu walio wa kiroho jinsi wanakuaga wakiendelea katika Bwana. Nami pia ndio nikalete message ya kwamba ni vizuri tupate kuelewa kuna mambo inayolete uwete wa kiroho, na ukiangalia mambo kama haya ujikute uko na hii, ujue kwamba ni uwete wa kiroho unataka kuingia, ama ni uwete wa kiroho ama uko ndani ya uwete wa kiroho. Ni kwa sababu kukua, Bible inasema ya kwamba tutakuwa level to another level. Kwa hivyo wakati unaweza kujikuta ya kwamba uko chini ya jambo hilo, basi ni kumaanisha uko na uwete wa kiroho katika Bwana. Na kwa hivyo leo katika message yangu ya kwanza nataka kuangalia juu ya kuchoka, kurudia kosa. Hiyo ndio point yangu ya kwanza. Nataka tuangalie kurudia kosa. Kwa hivyo nataka tuangalie katika kitabu cha John 5 na mstari wake ni wa 14, na Bwana jua atatubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Oh, John 5 na mstari wake ni wa 14. Hebu sikiza vile Biblia inavyosema. Biblia inasema ya kwamba baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije likakupata jambo lililo baya zaidi. Huyu ni mtu yule Yesu alimponya wakati alipomkuta pale katika kisima cha Bethsaida. Najua hiyo story tunaijua sana katika John 5 na kwa njia pale mstari wa kwanza, lakini nikaruka yote nikafika pale mstari wa 14, maana nataka kuangalia yale mambo inaweza kufanya mtu arudi nyuma. Huyu ni Yesu anemponya huyu mtu ambaye amekuwa pale katika kisima cha Bethsaida miaka 38.
Na ili apate kumsaidia na ili asipatwe na hiyo shida tena, anemkuta kanisani akiwa anaingia katika nyumba ya Mungu na anamwambia mambo haya. Baada ya hayo Yesu alimkuta ndani ya hekalu. Kwa hivyo anemkuta akiwa ndani ya hekalu, akamwambia, angalia umekuwa mzima. Kwa hivyo kuna mambo huyu mtu anaambiwa angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi. That means ile kitu kinaweza kufanya awe na ile shida alikuwa nayo ni kurudia ile kosa ambaye aliyolifanya ama lilifanya yeye awe kiwete. Maana Bible inasema ya kwamba alikuwa kiwete 38 years. Hebu imagine Yesu aneponya mtu wa miaka 38, na baada ya kumponya akamwacha, anamwacha yuko katika hekalu ndani, anaendelea kusikiza neno la Mungu. Yesu akiendelea kuhubiri akamuona akiwa pale, akamwambia kwamba oh, ni wewe. Akasema ndio, ndio mimi ulioniponya pale katika kile kisima kinayeitwa Bethsaida. Basi akamwambia, pasi ni kwa sababu ya hilo uliponywa, basi kwa sababu ya hilo usirudie tena kosa kama lile, usije ukapatwa na jambo lingine mbaya. Kwa hivyo point yetu ya kwanza inaweza kukufanya uwe na uwete wa kiroho ni kurudia kosa mara nyingi. Uliombewa, ulikuwa unarudi nyuma tena, unarudi nyuma tena. Kumbuka sasa, ukiombewa mara ya tatu kuokoka, unarudiwa. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe utakuwa kiwete wa kiroho. Hata kama utakuja ukae kanisa miaka hata kama ni mitano, misita, misita, mikumi, utakuwa na spirit na kufuata ya uwete. Ninawahi ona mtu ambaye aliokoka akarudi nyuma, akarudi akakuja akaokoka tena katika nyumba ya Mungu. Ninawahi ona mtu yule akikosa kukomaa sehemu zingine, kukomaa kama watu wanaombewa Roho Mtakatifu apokei, kama watu wanaombewa juu ya kupata vipawa, ile kitu kinemuondoka, ni kwa sababu ako na uwete wa kiroho. Unajua unaweza kuwa na uwete wa kiroho, unaweza kuwa kiwete, sorry, unaweza kuwa kiwete lakini urudi upone uwe sawa sawa. Na ndio nasema ya kwamba ukirudia kosa mara ya kwanza, mara ya pili, basi ni kumaanisha ya kwamba wewe unakuwa mgonjwa tena. Kwa hivyo ile ugonjwa utaponywa na utaendelea. Lakini ukirudia mara ya tatu, basi ni kumaanisha unaanza kuwa kiwete katika jambo hilo. Kwa hivyo Yesu akamwambia usitende tena, isikupate kubwa kuliko lile la kwanza. That means usirudie makosa makosa kila wakati, na ili usije ukapatwa na jambo lingine kubwa kuliko hile. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kurudia kosa mara mingi. Na pointi yangu ya pili ni kuchoka kwa haraka. Kuchoka kwa haraka. Kule kuchoka kwa haraka kunaweza letea mtu uwete wa kiroho. Kuchoka kwa haraka. Kuchoka kwa haraka kunaweza letea mtu uwete wa kiroho. Kwa hivyo pointi yangu ya pili ni kuchoka kwa haraka. Nataka tuangalie ile andiko katika Luka 18. Tuone kama kuna mama hapa ambaye hakutaka kuchoka kwa kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Kuchoka kwa haraka kunaweza kumletea mtu uwete wa kiroho. Hebu angalia vile Bible inasema katika Luka 18 na mstari wake ni wa pili. Inasema hivi ya kwamba akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala amjui ajali watu. Sorry, ni kujali watu. Ajali watu. Bible inasema mstari wa 3, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendaendea akisema, nipe haki na adui yangu. That means huyu mwanamke yeye hakukubalia nafsi yake kuchoka. Hakukubalia nafsi yake kuchoka. Hebu sikiza majibu ya Yesu mstari wa 6. Yesu akasema, sikieni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7, na Mungu je, atawapa haki wateule wake wanayemlilia Mchana na usiku, naye ni mwaminifu kwao. That means Yesu hakuwa anaongea juu ya ule mwanamke, alikuwa anapeana mfano huu na ili apate kufundisha fundisho la watu kutochoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kuchoka kwa Mungu. Mambo ni matano ambaye inaeleta uwete wa kiroho. Jambo la kwanza, kurudia kosa. Jambo la pili, kuchoka kwa haraka. Kuchoka kwa haraka. Huyu mwanamke Bible inasema alimfuata kadhi, akamfuata asubuhi, akamfuata saa 7, akamfuata jioni, mpaka Bible inasema yule kadhi akamtimisia ile hitaji alikuwa nalo. Maana yule mwanamke Bible yasema alitaka kulibisiwa haki na adui zake. Alitaka kulibisiwa haki na adui zake. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba akafuata hakimu, akakosa kuchoka mpaka wakati alipomtendea haki. Ndio mstari wa 6 wa Luka 18 inasema ya kwamba hebu sikizeni vile asemavyo yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7, je, Mungu na Mungu je atawatendea haki wanayemtafuta usiku na mchana? Usichoke kutafuta Mungu, usikose, wacha kuchoka kutafuta Mungu. Yule anayechoka kutafuta Mungu ndiye anayepatwa na mabaya ya kurudi nyuma, na ndiye anapatwa na uwete wa kiroho katika kuendelea. Kwa hivyo leo nimekuja na ujumbe unayehusu uwete wa kiroho, mambo matano ambayo inaweza kubababisha upatwe na uwete wa kiroho. Mambo matano inasema 5 pillars, ambaye ni mambo matano. Ukiangalia haya, I am tell you, wewe utakuwa mpya kila wakati, utakuwa na nguvu kila wakati. Jambo la kwanza kurudia kosa. Jambo la pili, kuchoka kwa haraka. Jambo la tatu, kutafuta Mungu. Jambo la nne, kukata kauli. Na jambo la tano, kuamini watumishi wa Mungu. Kwa hii mambo matano ninevika mawili, kuchoka kwa haraka. Nataka twende kwa pointi ya tatu. Pointi ya tatu ni kutafuta Mungu. Hebu niwaambie wapendwa watazamaji wangu, kama kuna kitu kinaweza kusaidia upate Mungu kwa maisha yako ni kukosa kutotafuta Mungu. Hebu nikupatie mistari hii na ili ipate kukusaidia. Point ya tatu, kutafuta Mungu. Nataka tuangalie katika Isaia 50, katika kitabu kile cha Isaia 50, 55 na verses 6. Verses 6 nitasanganya na neno lingine baadaye. Kutafuta Mungu, kutafuta Mungu. 55, Isaia 55. Hebu angalia mstari wa 6. Bible inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Oh my God. Muiteni maadamu yu karibu. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Kwa hivyo jambo linayeleta, ukiona Mkristo ambaye amekuwa mzuri sana wa kukuja kanisani na siku ya leo akuje kanisa atafuti Mungu, uwete wa kiroho uneanza katika maisha yake. Jambo la pili, ukiona Mkristo alikuwa mwenye bidii wa kusimama kufanya kazi ya Mungu kanisani, siku ya leo anekaa chini, I am tell you, kuna shida. Na ndio Bible inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Bila shaka utajua mama yule, utajua mzee yule ako na uwete wa kiroho, uneanza kumfuata. Kama sikiza, kama si kanisa inemvuja moyo ama uongozi, ukiona tu anaanza kuwa ni mtu ambaye asiyotaka kufanya lolote. Alikuwa Mkristo mzuri aliyefuata kanisa, siku ya leo afuataki kanisa. Alikuwa Mkristo mzuri ambaye anapenda kuabudu, siku hizi aabudu. Kuna shida inempata, na shida ya kwanza Ni kumaanisha anaenda akirudi nyuma, na kwa hivyo atapatwa na uwete wa kiroho. Uwete wa kiroho. Nilikuambia nitakupatia andiko lingine ambaye inayoandamana na lile la kutafuta Bwana. Katika Zaburi ni 2 mstari wake ni wa 8. Zaburi 2 mstari wa ngapi? Wacha nikueleze tu. Zaburi 2 na mstari wa 8 ya inasema hivi: niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Kwa hivyo ili upate kupokea mataifa unaambiwa uombe. Kwa hivyo ukiona Mkristo ambaye ako na uwete wa kiroho, ana nguvu ya kuassess baraka, ana nguvu ya kupossess. Roho ya kupossess imemuondokea. Ndiyo unakuta kwamba ana nguvu ya kupata kile anachokitaka. Ninawahi kutana na Wakristiano wengi wakiniambia, Apostle, mimi nilikuwa muombaji, siku hizi ninajaribu kuomba nikashindwa. Nikajua amepatwa na roho ya uvivu. Kwa hivyo atafuti Mungu, na kwa sababu atafuti Mungu ndio anepatwa na hii roho ya kukosa maombi ndani yake. Maana kile kinaweza kufanya uwe muombaji ni ile kutafuta Mungu sana katika maombi. Uwezi ukaniambia utakuwa na breakthrough na utafuti breakthrough. Uwezi ukaniambia utavuna maharagwe na hukupanda maharagwe. Kwa hivyo hii mambo ya kiroho ni kupanda tunayapandaga. Kuna mchungaji anawaniambia nimtumie scripture ya kuhubiri kanisani. Akaniambia kwamba sina kitu, apostle. Nikamuuliza nataka kuhubiri topic gani? Akaniambia, nikamtumia ile topic ambaye ile mistari inayoandamana na ile topic. Kwa sababu ya nini? Ni wale wanafanya kazi. Akaniambia, apostle, nilikuwa busy sana. Nilikuwa Tanzania, nikarudi nikaenda Isiolo, nilikuwa Mombasa. Jana Saturday nikikuja kanisani nilala saa 6. Kwa hivyo sijakuwa na wakati. That means ndio anepungukiwa ana. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba ukitaka kujua mtu anepatwa na uwete wa kiroho ni yule ambaye atakuambia anashindwa kuomba, ni yule atakayekuambia anashindwa kwenda kanisani. Uwete wa kiroho unaweza kuletwa na kutotafuta Mungu katika maisha ya mtu. Jambo la nne nataka ushike. Jambo la nne ni kukata kauli. Watu wanatumikia Mungu lakini hawako tayari kutumikia Mungu. Hawakati kauli kamili. Wewe uko tayari kufanya kazi ya Mungu lakini zile shughuli zinekupata ni nyingi kuliko kwenda kutumikia Mungu. Ni mwanadada. Hata mimi nawaikuwa na kiongozi wangu hapa, anakosa kuja kanisani ni kwa sababu yuko kazi. Na namuuliza, uongea na mdosi wako oi, ili hiyo siku apate kukupatia mtu au akusimamie ili na wewe unisaidie hapa kanisani. Unakuta ule brother ananiambia, Apostle, Sunday inakuwaga baka na inaitwa nini ile ya kuongezeka juu, overtime. Kwa hivyo itakuwaga pesa nyingi. Hebu sikiza. Na ananipatia visababu ambaye hazinisaidii, visababu ambaye sina njia. Maana wakati atakaponiambia, oh Apostle, unajua hii kanisa tunahitaji wingi wa fedha, kwa hivyo wacha tu. Yaani nikamwambia Mungu hawezi akakutumia wewe ili iwe ya kwamba sasa anatumika. No, wewe kuja kanisani maana unahitajika wewe kuliko ile kazi unaenda kufanya. Inaitwa uwete wa kiroho. Unakuta ule ndugu ijapokuwa ni msaidizi wa kanisa, unakuta ya kwamba haonekani. Ni kwa sababu akati kauli kamili ya kutumikia Bwana. Wacha tuangalie neno hili, kwa maana Yesu ndiye aliongea sana juu ya kukata kauli. Na aliambia wapendwa, watu kama hawa wahitajiki katika ufalme wa mbinguni. Katika kitabu cha Luka 9, Yesu alisema ya kwamba watu kama hawa wahitajiki katika ufalme wa mbinguni. Hebu sikiza, nitakusomea kwa ufupi. Kwa hivyo nataka kuangalia katika kitabu cha Luka 9 na mstari wake ni wa 61. Bible inasema ya kwamba mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumba yangu. Mstari wa 60, nikawaage watu wa nyumba yangu. Mstari wa 62, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake shambani kisha anaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Huyo ni mtu ambaye anaambiwa, angalia kukata kauli. Huyu mtu anataka kufuata Yesu lakini hana kauli kamili. Anataka kufuata Yesu lakini anabeba ako kwa Yesu, anataka kufuata Yesu pamoja na familia. Anataka kufuata Yesu na watu wa nyumba yake. Yesu akamwambia, hebu nikuambie, kama utanifuata lazima usahau watu wa nyumbani mwako. Ndiye akamwambia, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha aangalia nyuma afai, sema afai kwa ufalme wa Mungu. Ni kwa nini anaambiwa afai? Ni kwa sababu mstari wa 61 anasema hivi, mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akasema, mstari wa 62, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha aangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Hebu niseme hii Church of God, hakuna kitu kizuri kama kukata kauli. Kuna mtu mmoja ambaye unipendeza sana, ambaye aliyoitwa Ruth. Ruth alikata kauli kufuata Naomi. Ijapokuwa Naomi hakuwa na matumaini yoyote ya kumzalia mume ili amuoe, lakini Naomi alifuata Yesu. Alifuata Naomi, akamfuata, akamfuata, akamfuata Ruth. Kisha baadaye tunaweza kujua saa hii ukoo wa kina Jesse ulitoka wapi. Ukoo wa kina Jesse ulizaliwa na Ruthu aliyefuata Naomi, aliyekuwa akuwe ya kwamba hana matumaini yoyote. Alifuata mtu ambaye hana matumaini yoyote. Hata yeye mwenyewe Naomi alisema ya kwamba tumbo yangu inakufa, mimi ni kama nimepewa Ayubu tubu na Mungu, kwa hivyo sistahili kuandamana na mtu yoyote katika safari yangu. Lakini Ruthu akakata kauli. Tuko pale kwa kukata kauli. Akakata kauli, akafuata Naomi hata kama hakuwa na kitu anayefuata kupata baadaye. Watu ambao wako tayari kukata kauli, kufuata Kristo, kufuata Mungu, ni vigumu sana wao kurithi ufalme, maana hawa watu wana uwete wa kiroho ndani yao. Kwa hivyo leo ujumbe wetu ni mambo matano inayosababisha uwete wa kiroho. Bwana asifiwe. Jambo la tano la mwisho kabisa ni kumwamini mtumishi. Kumwamini mtumishi. Wengi wamekuwa viwete wa kiroho kwa sababu ya kukosa kuamini watumishi ama kukosa kuamini mtumishi. Na especially kama mshirika atakuwa wa kwenda makanisa 10. Ako kanisa hii Tuesday, ako kanisa hii ingine Friday, ako kanisa ile ingine Thursday. Huyo Mkristo usiniambia kwamba atakuja kuwa kamilifu katika Bwana. No. Huyo mtu hawezi akawa mkamilifu. Ni kwa sababu ako na uwete wa kuendaendea makanisa. Na kwa hivyo sehemu kubwa yake atakomaa. Sehemu kubwa yake atahisi kuwa mwenye kiwete. Wengi hata wanakuwaga na shida. Wanasema ya kwamba hii pastor ni mubaya, ule ni mubaya, huu ni mubaya. Kwa hivyo kwa hiyo unakuta kwamba ule mtu anamalizia kuwa ana kanisa yoyote, na anaenda hivyo, unamkuta ako kwa nyumba aendi kanisa. Nini kinempata? Ni uwete wa kiroho unemkamata. Kwa hivyo hawezi akaamini pastor yoyote, hawezi akaamini mtumishi yoyote. Kwa hivyo mtazamaji, leo mambo matano inayohusiana na uwete. Jambo la mwisho ni kutokuamini mtumishi. Neno la mwisho kabisa nikifunga kipindi yetu, nataka tuangalie katika kitabu cha Marko sura yake ni ya 6 na mstari wa 5.
Sura Mariko 5, sorry, Mariko 6 na mstari wake ni wa 5 kuhusu kutomwamini mtumishi. Bible inasema hivi katika mstari wa 5, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Kwa sababu hawakumuamini sana. Huyu ni Yesu, Bible inasema habari zake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zako za nyumbani mwako. Wala hakuweza kufanya miujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Kwa sababu ya nini? Hawakumwamini, maana alikuwa mtu wa nyumbani mwao. Na kwa sababu ya hiyo basi hakuweza kuweka mikono kwa wagonjwa wengi huko Nazarethi. Ni kwa sababu wengi waliyekuwa pale walimjua tangu akiwa katoto kachanga, wakamjua akiwa kijana ka miaka 12, wakamjua akiwa mtu mkubwa anefika siku ya kuwa mtu mzima, na sasa anekuwa mtu mkubwa ambaye anahubiri, lakini hawakumwamini hata hivyo. Ni kwa sababu walikuwa watu wanayemjua. Ndio Yesu akasema ya kwamba nabii hakosi heshima katika nchi yake mwenyewe. Yaani nabii aheshimiwi katika area ama kwa watu wanayemjua sana, ila atakapotoka katika nchi ya mbali ndipo atakapofanya miujiza inayopita kawaida. Kwa hivyo jambo letu la tano la kuleta uwete wa kiroho ni kuamini, kukosa kuamini pasta wako anayekulea. Leo na kuombea Mungu kwa jina la Yesu, ukafaidike kwa jina la Yesu. Kila roho ya kutoamini ikuondoke kwa jina la Yesu. Kila roho ya kupigana na wewe ikuame in the name of Jesus. Habari hii na ikufikie kwa jina la Yesu, ya kwamba mambo haya matano isikupate, na kuombea mambo haya matano isikupate katika jina la Yesu Kristo. Usipatwe na uwete wa kutoamini, usipatwe na uwete wa kurudia dhambi, usipatwe na uwete wa kukata tamaa, usipatwe na uwete wa kutotafuta Mungu. Ninavuja hiyo roho ndani yako na kuombea neema na kibali ikawe kwako in the name of Jesus. Asante Yesu kwa sababu unatenda, unaonekana kwa jina la Yesu Kristo. Subscribe tena, comment na share kwa mtu mwingine, tuambie kweli nikafaidika Apostle, na Mungu apate kukubariki.